Lakini washukuru sana Watanzania kwamba toka tarehe 1, tarehe 2 ile ambapo naibu katibu mkuu alitoa takwimu za pesa ambazo wameendelea kuchangia, mpaka tarehe 10 walikuwa wametuchangia milioni 22. Maanake unaona kwamba tunakwenda kwa pesi nzuri, na hiyo hakuna hesabu ya leo wala jana. Na niwaombe kwamba kila Mtanzania anayenisikiliza afahamu kwamba shilingi 500 yake anayotaka kudharau kuitoa ina maana kubwa sana. Mimi nilikuwa napitia database, nimeona watu wametoa 500, 1000, 2000, 3000, 10,000, 300,000, 200,000, 400,000, 500,000. Kila anayetoa shilingi moja anapata thamani kubwa sana. Ni kwa sababu tu ya gharama kubwa na namna ambavyo ya kutengeza mfumo wetu mzuri, lakini huko tunakokwenda tunafikiri tunaweza tukawa na utaratibu kama wa Republican ama Democrat ama kama Liberal Canada kule, ambapo kila anayechangia atakuwa anapata fursa ya kushukuriwa na viongozi wakuu wa chama kabisa. Na tunaenda kwenye ile eneo, hata ukichanga shilingi 500. Niwakumbushe tu wa Tanzania, mkiwa watu milioni 1 mkachanga shilingi 1000 moja ni bilioni 1 kwa mwezi. Mkiwa watu milioni 1 mkachanga shilingi 500 500 ni milioni 500 kwa mwezi. Kwa chama hiki kinaweza kikaendeshwa bila kutegemea ruzuku. Mnaweza mkawalipa makatibu wenu wa wilaya, mnaweza mkalipa makatibu huko chini, ngazi zote kuanzia kanda mpaka chini, ikiwa tu kama tutajenga utamaduni. Na neno na maana hii kuwa kila mara tunakuja kwenu ni kutengeneza culture ambayo nchi haikuwa nayo. Angalia chama kama Republican cha Trump. Trump ni bilionea na marafiki zake ni mabilionea kama wakina Elon Musk. Lakini Trump alikuwa anachangiwa fedha ndogo ndogo, $1, $10, $15 kwa ajili ya kampeni. Mliona mshindani wake yule mama alikuwa anaomba pesa kwenye umma. Chama cha siasa survive yake ni lazima wafuasi wake na wanachama wake wajenge utamaduni kama utamaduni wa kupumua wa kuchangia chama chao. Na sasa tunakusanya database. NIMO imetusaidia kupata database ya kutosha, na viongozi wetu wa kanda wataanza wanaendelea na hilo zoezi huko. Lengo letu ni kupata wafuasi milioni 10.